Bwana shukrani, karibu kwa ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Samuel John, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina.
Yale maombi ya Shilo naona yanatenda maajabu kwangu.
Amen.
Mtoto wangu alipopotea miaka 9 alipatikana mwezi wa pili, sasa hivi yuko mzima na anaendelea vizuri.
Amina.
Mdogo wangu alikuwepo ameugua miaka 13. Huu ni mwaka wa 13. Lakini Mungu wa Shilo kila siku anapotangaza maombi, waga mimi kuna kipindi nilipata ajali nikavunjika mbavu na kifua, waga nakuwa na matatizo muda wa mvua. Kama hii wiki nilikuwa nimekaa nyumbani nilikuwa naumwa sana, nilienda kwenye x-ray nikafanywa check up, ila sasa hivi naendelea vizuri. Ila juzi mdogo wangu alinipigia simu akasema, dada, unasali kanisa gani? Mbona juzi nimelala nimeota kwamba naona nimepona, alafu kijana ananiombea mdogo mdogo. Nikasema huyo kijana amebarikiwa sana na ameokoka sana, anampenda Yesu, anaitwa Emmanuel. Huyo ni Emmanuel, ulikuwa unamuota kwa jina la Yesu. Miaka 12, huu ni mwaka wa 13, lakini mdogo wangu sasa hivi anatembea na anasimama na anaoga mwenyewe. Ni mtu alikuwa anachukuliwa, na ni mtu ambaye alikuwa anachukuliwa anatolewa nje, tunarudisha ndani. Kila siku ni zamu ya kufanyana, watoto wetu wote wadogo wako huku kufanya kazi ya kumfulia, kumnepisha, mpaka tumemnepisha BAMBINO jamani. Lakini sasa hivi Baba Samu anatembea na anasema zidi kuomba mdogo wangu, mkubwa wangu, niombee katika kanisa la Shilo, mdogo wangu, mkubwa wangu, ili nipate na mimi kusimama. Na yeye kuna kipindi mke wake alifariki akaacha katoto kamoja. Kuna katoto kamepotea. Ila juzi kalinipigia simu, shangazi uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Shangazi niombee, nilikuja geta hata sijui nilivyokuja. Nikamwambia kwa jina la Yesu kuanzia kesho uonekane nyumbani. Na hadi sasa ninavyoongea asubuhi ameniambia shangazi nipo nyumbani kwa mama mdogo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Ambukiza familia yako ijue kwamba wewe unamwamini Mungu. Hallelujah. Na ukiwaombea Bwana anatenda. Siku nyingine wakikuuliza, waambie huyo ndio mtume wa Shilo ambaye Bwana amemtuma kwa ajili ya kizazi hiki. Barikiwa na Yesu mamangu. Hallelujah.